Going to take me to the next level. That single word, that word that is going to change my life. I don't want to miss it, oh God. Make that prayer. Make that prayer. Oh God, I don't want to miss your word. I don't want to miss what you have in store for me today. I don't want to miss it, oh God. As your servant stands on this altar, Jehovah, oh King of all glory, to release the word that you have put in his heart. It is my prayer, oh God, because your word has told us, you do not gather the seed of Jacob in vain. I am here today, oh God, and I know there is something for me. There is a word for me, oh God. There is a word to encourage me. There is a word to heal me, oh God. There is a word to deliver me. There is a word to strengthen me. There is a word to keep me moving. There is a word to take me to the next level. There is a word to keep on pushing me. Oh God, I pray today that I'm not going to miss it. That none of us is going to miss that timely word. That none of us is going to miss that timely word. In the mighty name of Jesus, we have made that prayer. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Join me as we welcome our Father in the house.
You made I was standing here only because you made a way.
This wonderful, wonderful man of God. Sir, you look smart today.
You made a way. You made a way. When our backs were against the walls and it looks as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. You move mountains, you cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing impossible that's impossible. And we're standing here only because you made a way. You move mountains. You cause walls to fall with your power. Perform miracles. There is nothing that's impossible. I am standing here only because you made a way. You made a way. When our backs were against the wall and it looks as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way.
Celebrate Jesus this moment.
Hallelujah.
Hallelujah. Wow, what a song. Thank you. It's already ministered to us. Amen. Naomba tumshangilie Bwana Yesu halafu tukae katika uwepo mzuri wa Bwana Yesu. Praise team mnapendeza, asanteni kwa kazi nzuri. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ni siku ya pekee, ni siku maalum ambayo Mungu wetu ameifanya ili tuifurahie na tuishangilie ndani yake. Ninaamini umekuwa na wiki ya ushindi katika mwezi huu wa ushindi licha ya shetani. Ninapenda niwapongeze zaidi kikundi cha uinjilishaji kwa ajili ya kazi nzuri ambao wamekuwa wakifanya. Nimekuwa nikiwafuatilia mkienda Sensei Institute, mkienda Baltimore, mkienda house to house, mkitembelea sharika za nyumbani. I am very proud of you. Mnafanya kazi nzuri. Keep doing that. Amen. Of course na home cells zote nimekuwa nikiona mko active Kwenye group zenu. Nimegundua we have people with a funny bone, which is good. At times tunaweka tu jokes fulani hapo tunafurahisha, say wow, this is good. That is what it means to fellowship. Yeah. Now some people make jokes, they don't look like one. So it is very nice. Mungu awabariki sana. Sijui Caleb huwa anatoa kizungu kigumu wapi, but we appreciate you, sir. Let's appreciate this wonderful young man. Amen. Thank you, Caleb. We love you. Amen. Ninaamini tunaendelea vizuri na tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo kusikiliza kile kitu ambacho Mungu ametuandalia. Nina imani kabisa mwaka huu wa kusaidiwa na Bwana, wa kupokea msaada kutoka kwa Bwana, hakuna hata mmoja wetu ambaye atabaki nyuma. Kama ulikuwa unashindwa miaka iliyopita, ujue mwaka huu we haushindwi. Kama kipindi kilichopita ulikuwa na ugumu ambao ulikuwa umekuzidi nguvu, ujue mwaka huu haiwezekani ukashindwa. Mungu anakwenda kutuma msaada wake. Mungu, ninaomba kwamba hili neno linapotoka kwenye kinywa changu liondoke kama upanga ukatao kuwili. Badilisha maisha ya watu wako, wasimamishe walio wanyonge, angaza mwanga kwa walio gizani. Mungu, hii kweli iwaweke watu wako huru na wapokee ushindi licha ya shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Kama umeamini sema amen. Amen. Tumekuwa tukiangalia mfululizo wa somo ushindi licha ya shetani, na andiko letu mwongozo ni Ufunuo sura ya 2 na huo mstari wa 13, ambapo tunapewa picha ya mji mmoja ambamo shetani alikuwa amefanya makao yake pale, na akawa katika ule ule mji walikuwepo wateule wa Mungu ambao waliweza kusimama kwa uaminifu. Walisimama na wakamshinda shetani katika makao makuu yake. Ina maana inawezekana na wewe ukafurahia ushindi licha ya shetani mahali ulipo. Yamkini mazingira ambayo umekuwepo yamekuwa ni mazingira magumu, ama yamekuwa ni mazingira ambayo hauelewi. Kuna vita ya kiroho, kuna vita ya mawazo, kuna vita ya tabia zako binafsi, zipo vita za maneno ya watu. Lakini mwezi huu neno ambalo tungependa kila mmoja apokee ni kwamba you are capable. Unaweza ukafurahia ushindi licha ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kuanzia pale, na leo nitakuwa ninasema na sisi kuhusu the assurance of victory despite the devil. Tunakwenda kuangalia uhakikisho wa ushindi licha ya shetani. Ni mambo gani yanatakiwa yakupe uhakikisho wewe kwamba utashinda? Ni kweli umo vitani, ni kweli changamoto zingalipo, ni kweli yapo mambo hayajakaa vile ambavyo ungependa, lakini ni uhakika upi ambao unao wa kukutia moyo na kukushauri na kuzidi kukuonyesha kwamba wewe utapokea ushindi? Na kwenda kuwapatieni mambo takribani 6 yanayokupatia every proof required ili wewe uamini kwamba wewe ni mshindi na utashinda hilo jambo, liwe linahusiana na afya, liwe linahusiana na uchumi, ama ni jambo limo kwenye familia, ama ni kosa ambalo lilitokea kabla hujazaliwa. Ukishapokea hii kweli, itakuweka huru na utaanza kujua kwamba hakika wewe utashinda kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii mimi ni mshindi na hamna ubishi about that. Yani there is no contradiction, you are a victor. Hallelujah. So tuangalie kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kikupe uhakika kwamba wewe utashinda hicho kitu. Na number one ni kitu tunaita the faith factor. The faith Factor, kuwa na msimamo wa imani, kuwa na msimamo wa imani ama kauli ya imani inatakiwa ikuthibitishie kwamba wewe utashinda. Tumetoka kujifundisha kuhusiana na maajabu ya imani. Kwa hivyo endapo hilo somo limekupita, bado unaweza ukaenda kwenye mitandao ya kijamii ya kanisa na utasikiliza hayo mafundisho. Sikilizeni wapendwa, kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na mstari wa 4. Biblia inatuambia namna imani inakuwa ni moja ya funguo za kukupatia ushindi wa kudumu. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa maana kwamba mtu yeyote ambaye ameokoka by default, yeye atashinda chochote ambacho ulimwengu unaweza ukarusha kwa huyo mtu. Alafu Biblia inasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. For whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory, even your faith. This is the victory that overcometh the world, even your faith. Even your faith. Manake whatever the world may attempt to throw at you, ikiwa imani ipo, utashinda. Biblia ina identify imani kama moja ya vitu ambavyo vinatakiwa vimthibitishie mtu yeyote kwamba unaweza ukashinda. Watu wasimame, wakulaani, wanene maneno magumu dhidi ya biashara yako, dhidi ya afya yako, maadamu imani ipo. Biblia inasema huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani, hiyo imani. Na ndio maana nikawa ninawaambieni, life is not devil determined. Life is faith determined. Maisha ulio nao, maisha nilio nao yanaamuliwa na imani yako. Ikiwa imani yako imekaa vizuri, utashinda hicho kitu. Ndio maana tumeona kuna watu wametoka kwenye familia ambazo zimefungwa na maagano ya umaskini, wanavunja lile agano na wanatajirika. Kuna watu wametoka kwenye familia ambazo zina maagano yenye kuzuia ndoa, na unakuta mtu anachipuka katika ile familia, anabatilisha lile agano, anaoa, anazaa, na watoto wake wanaendeleza kitu kipi ambacho hakijawahi kutokea kwao. Kwa ajili imani ikipewa nafasi ifanye kazi, haijalishi ugumu wa maisha. Biblia inasema this is the victory that overcometh the world, even your faith. Hallelujah. Na ndio maana wengine wetu tusingetakiwa wala tuwe tunahesabiwa kwenye jumuiya ya Wakristo, lakini tulijaribu tu kuinua imani, Mungu akaanza kutusaidia, akaanza kutubadilisha. Na sasa hivi watu wakituangalia wanafikiri maisha yetu yamekuwa mororo all through. Hawajaelewa tulisimama kwa imani na imani ikatutetea. Namna imani yako itakavyokutetea mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So imani ni moja ya vitu vinatakiwa vikuhakikishie kwamba wewe utashinda. Ukiona mtu ambaye hana uhakika, maana imani haipo. Lakini imani ikiwepo, I tell you the truth, utaweza kushinda. Ukiangalia kwa mfano kitabu cha Luka 22 mstari wa 31 na 32. Kitabu cha Luka sura yake 22, tuanze huo mstari wa 31 na 32. Uangalie hapa kwenye kitabu cha Luka, Yesu anaongea na Simoni Petro. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Okay, mstari wa 32. Biblia inasemaje? 32. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yesu anamwambia Petro kwamba shetani ameomba ruhusa, na ameomba ruhusa akupepete kama ngano. Kupepetwa manake mnafahamu ngano ukishaivuna Lazima uondoe pumba ama uchafu, halafu unabaki na ngano. Sasa unavorusha, unairusha, hata haitulii, unaizungusha, unaifanya mamambo mpaka ubaki na chenye unataka. Sasa shetani alikuwa ameomba ruhusa afanye kina Petro namna hiyo, kwamba awahangaishe kweli kweli, awanyime amani, awavuruge, awahangaishe, avuruge vitu vyao. Yesu akamwambia, nimemruhusu, lakini kuna secret weapon ambayo nimeomba iwe hiyo iwepo. Akamwambia, nimekuombea imani yako kwamba wakati anakufanya vijimambo imani yako isipungue. Na Yesu akamwambia, utakapoongoka, when you are converted, utaweza kusaidia wenzako, kwa sababu madamu imani ya mtu ipo, shetani hawezi, shetani hawezi, kwa sababu this is our victory, your faith. Na ndio maana maandiko yanasema wenye haki tunaishi kwa imani. Hauwezi ukakaa bila imani. Imani lazima iwepo. Ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida, mambo yakiwa magumu, lazima uhakikishe imani yako kwa Mungu, imani yako kwa neno na imani kwa mtumishi wa Mungu. Those three, mnakumbuka niwafundisha hao mambo. Imani yako lazima ikamate hayo maeneo matatu kweli kweli, na utaweza kumshinda shetani. It's not a wonder Waefeso 6 na mstari wa 12, Biblia inatuchorea picha ya imani katika ulimwengu wa roho, inatupatia picha ya imani ikoje katika ulimwengu wa roho. Waefeso 6 na mstari wa 16, Biblia inatuonyesha imani ni ngao. Inasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwamba eti hakuna mshale hata moja utakuweza imani ikiwepo. Anaambia imani katika ulimwengu wa roho ni ngao. Ni ngao. Usiku inakuwa ngao, mchana ngao. Ukiwa popote, imani madamu ipo, upo na ngao ambayo hiyo ngao inazima mishale yote yote, hakuna hata moja ambao utakufikia. It's not a wonder Isaiah alisema kwa ujasiri kwamba hamna silaha iliyoundwa kinyume na wewe uliyeamini itakayofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. I need you to know, brethren, imani yako ikiwepo, you are protected. Imani yako inakuwa your guard, inakuwa your guardian, inakuwa your protection armor. Na ndio maana ni lazima ukae katika imani. Haleluya. Kila mara unaposikia imani yako inatindika, inapungua, invest in building your faith. So any time you use to invest in your faith, that is a wise investment. Iwe ni kitabu unanunua, unakisoma, kinajenga imani yako. Ama ni kulisikiliza neno, unajenga imani yako. Ama ni kuomba, ama ni kufunga, unajenga imani yako. Ama ni kuabudu, unajenga imani. Na madam imani yako imesimama, mpendwa, I assure you by the word of God, this is the victory that overcometh the world, even your faith. Imani. Imani. Hallelujah. Na already mnajua imani ikiwepo iko na proofs zake. Imani ikiwepo tunajua kinywa chako kitaanza kuongea na utaanza kusema vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo, halafu vitakuwa. Imani ikiwepo tunajua matendo yako yataonyesha kwamba you believe. Na ndio maana sisi wa Kristo hatuna wakati wa kuwa wanyonge. Imani inazima kila mshale. Sijui ni mshale upi ambao umerushiwa wiki hii, lakini kwa jina la Yesu huo mshale umezimwa on arrival in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri. So faith factor inakuhakikishia it is going to be well. Ukiulizwa namna gani, you don't know. You just know that you know that you know kwamba utatokea. Hallelujah. Unaangalia mradi ambao tuko nao, unashindwa itawezekaneje, unakosa njia, lakini imani ipo inakwambia we will make it. Hallelujah. I believe wale wakoma wanne walikuwa na imani kali sana.
Wakadeliberate, wakaongea, wakasema tukiingia mjini tutakufa, tukibaki hapa tutakufa, tukienda kwa maadui zetu tuwakabili. Wakasema yamkini tunaweza tukaokolewa. Wakaamua kurisk, na kwa sababu walikuwa ni wakoma, mienendo ya mkoma, kwa sababu hana balance, anakuwa makini sana. Kwa hivyo alinyanyua kidogo na Mungu akajoin ile hatua ndogo, na halafu Mungu akawatetea. Unachohitaji, chukua hiyo hatua ndogo ya imani, umwamini Mungu kwamba mwaka huu wewe hautalia, mwaka huu hautaumia, mwaka huu hautashindwa, mwaka huu utakuwa na shuhuda za kueleweka. Halafu Mungu anaingilia kati. Faith factor hiyo ndio wapendwa imetengeneza Waebrania sura 11. Tunaambiwa the faith chapter. Waebrania 11 tumepewa orodha ya washindi walioshinda by faith. Tunaambiwa kwa imani Ibrahim akatoka nchi ya watu wake akaenda akawa mkuu kwa imani. Tasa wa miaka 85 anaitwa Sara alitunga ujauzito kwa imani. Tunaambiwa Nuhu kwa imani akajenga safina, kitu ambacho hakikuwa na any reference, kwa imani. Tunapewa orodha ya watu mbalimbali mpaka especially unapofikia ile verse 31 kuendelea, unasikia sio hiyo. Tunaambiwa sasa hawa watu walifunga mpaka vinywa vya simba kwa imani, walikomoa wanajeshi, waliteka nyara kwa imani. Wateule wa Bwana, unachohitaji wewe na hebu angalia, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Hebu endelea tufike 33. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. Manake tunaambiwa faith always works. It worked for Jephthah, it worked for David, it will work for you. It worked for the saints of old, it will work for us. Hallelujah. So mpendwa, imarisha imani yako. Usinyong'onyee wewe, imarisha imani yako. Na maandiko inatuambia Warumi 10 mstari wa 17, ikiwa unasikia hauna imani, sikiliza neno, kwa kuwa imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Bwana. Haleluya. Umebarikiwa tayari. So imani yako unaisikia ikoje? Kama una imani ambayo ilikuwa imekwenda likizoni, irejeshe kazini. Wacha imani iwe on duty. Haleluya. Rejesha imani yako iwe kazini usiku na mchana, na utashinda hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, tuangalie kitu uhakikisho wa pili. Number 2, assurance. Ni kitu gani ambacho kinatakiwa kikuhakikishie wewe kwamba wewe utashinda mazingira yote ambayo unapitia, yawe ni mazingira yanayopata sponsorship ya shetani ama ni mambo yamekuwa sponsored kwenye damu yako. Unajua wengine wetu shida zetu zimepenya kwenye damu. Tumezaliwa tulikuwa na vituko. Usijui umewahi kusoma Zaburi 58 nafikiri mstari wa 12 13 pale. Daudi anasema kwamba I was conceived in sin and I learned to lie. Anasema mpaka alikuwa pewa training ya kuongea uongo angali tumboni mwa mamake. Ndio maana unaona watu wengine wanazaliwa kwa na tuvituko, unashindwa nani amekafundisha, kumbe kaliambukizwa. Ndio maana ukifuatia kwenye Biblia unasikia Mungu anaambia kama mama ya Samson, anamwambia check meals zenye unakula, kwa sababu kuna diet ukila inavuruga mtoto aliye tumboni. Haleluya. Ndio madaktari wanatuambia mama mjamzito ukianza kumfokea fokea wakati mjamzito, katoto kanaanza kuogopa kabla hata kajatoka. Kwa hivyo unazaa katoto kaogaoga, kanasikia sauti ya baba na nguruma huku kwa matusi, kwa vurugu na nini. Tuko pamoja? So unakuta watu wengine tabia walizo nazo hazijaanza juzi, zilipandikizwa ndani yao wakiwa matumboni mwa mama zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa endapo una tatizo kama hilo ambalo liliingia kabla hujazaliwa ama liliingia baada ya kuzaliwa, kama ni Ayubu, ile siku aliyozaliwa Ni Yeremia. Yeremia ile siku aliyozaliwa anasema waliompokea, yapo mambo waliongea, na akasema I curse them. Alilaani, yani analaani waliompokea kwenye ward. Akasema hiyo siku kwanza sikutakiwa nizaliwe hiyo siku. That day was the wrong day for me. Mnasikia premature birth na wengine wanachelewa. Yote haya mambo yanaanza kuaffect vitu fulani. Unasikia mtoto mwingine anazaliwa na umbilical cord imemnyonga tayari. Maana yani wewe vita zenye utapambana nazo zimeshaanza ile siku ya kuzaliwa already. Unasikia wengine lazima wafanyiwe cesarean, lazima wawe brought into the world with instrumental assistance. Maanake yani wewe tayari lazima ukae kijeshi kama utafurahia. Lakini today as I share this word, any pending battle, it is judged in your favor. Vita yeyote iliyobaki wewe utaishinda kwa jina la Yesu. So number 2 ni covenant connection with the winning team. Covenant connection with Judah. Kwenye Mwanzo 49 mstari wa 8 hadi 12 tunamwita Yesu ni simba wa kabila la Yuda, na tumezaliwa kwa damu yake. Na maandiko mahali pengine yanatuambia yeye ndiye mzaliwa wa kwanza na sisi we are his brethren. Kwa maneno kwamba mimi sio Mkikuyu kama Mkikuyu, niko na familia nyingine. Tuko pamoja? Kama wewe ni Mumeru, unaitwa Mumeru kwa sababu mama yako alikufundisha kuongea Kimeru. Lakini ukishaokoka sasa Umeru na wewe mnakuwa vitu viwili tofauti. Tuko pamoja? So with that understanding, uko na familia nyingine ambayo inatakiwa i-influence, ibadilishe, iathiri maamuzi yako na mtizamo wako wa maisha. Sasa kwa mujibu wa Biblia, Yesu ndiye simba wa kabila la Yuda. Hebu kwanza kabla tutarudi hapo kwa mwanzo, lakini hebu kwanza tuangalie Ufunuo 5 mstari wa 5 ili uone kwamba Yesu mwenyewe tunaambiwa yeye ametoka kwenye ile shina la Daudi, na shina la Daudi ndilo hilo hilo la Wayuda. So Ufunuo sura ya 5 na mstari wake wa 5 tunasikia Biblia inasema, na mojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda pate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba. Wakati huu ambao Yohana analia, ameonyeshwa gombo, ameonyeshwa a scroll, ameonyeshwa gombo ambalo limefungwa na mihuri saba, na akajua kuna mafunuo yanayomhusu pale, na alitaka elewe mafunuo yale yanasemaje, lakini hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na amestahili kuweza kufungua. Ndo wazee wa hekima wakamwambia, bwana mkubwa, tulia, kwa sababu yupo mtu wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ana authority, atafungua hiyo mihuri utapata. Alimwambia, weep not, weep not. And I want to speak to somebody, weep not. Wacha kulia, wacha kulia, kwa sababu uko na covenant connection with the winning tribe. Uko na covenant connection, uko na muunganiko wa kiagano na kabila ambalo limetengenezwa liwe la kushinda. Sasa umeshaelewa, unaona Yesu ametokea kwa Yuda. Twende Mwanzo sasa 49, tuanze huo mstari wa 8 hadi 12 ili usikie ni mambo gani yanatakiwa yamfuate mtu yeyote ambaye ameambatanishwa na Yuda. Biblia inasema, Yuda, ndugu zako watakusifu. Sema amen. Oh, bado umechelewa. Jichaji, twende mbio pamoja. Yuda, wewe ndugu zako watakusifu. Hawata complain about you. Hawatakuita mzigo. Hawatasema wewe ni bure. Hawatajuta mlizaliwa pamoja.
Kwa sababu with this connection kuna mambo yanayokuhusu, watakuwa wanakuangalia, wanakuadmire. So any image ndani yako ambayo inasababisha usiwe admirable is a trespassing image. Tunailaani, tunaiondoa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nirudie tena, Yuda, ndugu zako watakusifu. Oh my God, I love this. Soma, mkono wako Yuda utakuwa shingoni mwa adui zako. Do you have an enemy? Sasa you know what is happening. Kama una adui, awe ni mchawi, awe ni mtu tu anakuchukia kwa sababu you are more beautiful, ama you married into a better family, or you are too organized, or you are too something, mkono wako. Oh my God. I love this part. I love this part. Nataka ujue Biblia haisemi uongo. Adui zako wako, yani umewakaba koo, umewakaba koo, umewakaba koo. No wonder wakati Yoshua, kwa sababu naye Yoshua ametokea pale pale, wakati alipiga wale wafalme 21, siku moja aliwapiga laza chini, akaweka mguu kwenye shingo zao. Maanake sisi tumeandaliwa kwa design ambayo sio ya kawaida. Not a wonder Daudi alisema, Bwana ananifundisha kupigana vita hivi kwamba mikono yangu inapinda upinde wa shaba. Hallelujah. I see you winning in that matter. Ninaona hiyo hali ukishinda. Ni kweli huenda unajihisi mnyonge, lakini leo tuna invoke covenant, the Judaic covenant. I invoke it na ichochea ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ngome za maeneo ambayo tulimotoka, iwe tulilelewa ngome zenye mikataba ya kipepo, ama mahali unaishi umeingia kwenye nyumba ya mwenye nyumba ambaye tayari ameweka matambiko kuhusiana na hiyo nyumba kwamba atakayeingia hapa hatawahi kufanikiwa, hatawahi kusonga mbele. Maadamu wewe ni wa Yuda, utatoka mzima mzima, utatoka pale ukiwa umebarikiwa. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mkono wako sio mkono wa kawaida. Kwa hivyo ukifanya biashara, ile biashara inakubali. Chochote utakachotaka kufanya kitafanikiwa. Anaendelea kusema, wana wa baba yako watakuinamia. Every family wrangle that has set you aside as an non-entity, as unwanted, I break it today. I break it today in the name of Jesus Christ. Sababu wapo watu wamezaliwa na ndugu zao, lakini utafikiri wao wewe sio wao. Wewe ni wao tu kwa jina na sura, lakini you are not considered. Wewe ni kana kwamba wewe sio wa maana. Kwa kuokoka, covenant connection inabadilisha maanga yako ya kiroho na kusababisha kwamba sasa wewe unatambulika, unaheshimika, opinion yako inasikilizwa. Ninaomba hiyo iwe fungu lako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zako watakuinamia, watasema yes sir, yes ma'am. Hallelujah. Shangilie Bwana Yesu. Angalia picha ya Yuda, bado hatujamaliza. Inasema Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemchokoza? Ni nani atakayemwamsha? Ni nani atathubutu? Yani wewe, you have a lion like nature inside of you. Na you know, simba wanaitwa mfalme wa the jungle, not by size, by covenant. Their heart. The heart of a lion knows no fear. Wanawinda mamba, wanawinda ndovu, wanawinda wanyama ambao ni 10 times bigger than them by reason of the heart. Na mnajua kitu cha kwanza ambacho Yesu huwa anabadilisha mtu akiokoka ni moyo.
Moyo wako anaubadilisha, anakupa ujasiri, anakupa uwezo wa kusimama dhidi ya mambo magumu. Unakuwa jasiri. Na maandiko yanatuambia sisi ni kama masimba jike, hakuna ambaye anaweza akacheza na sisi. Unaona simba, hata ukienda kwenye mbuga za wanyama, unaona simba hawezi ati mnapita ati akimbie. Hapana, hata atakuja alale hapo karibu na gari yenu na hana wasiwasi. Hawezi aka stop biashara yake eti mmekuja sijui na makamera. I pray beginning today, kila hofu ambayo imekamata maisha yako ikuache kwa jina la Yesu, ikuondokee kwa jina la Yesu. Hallelujah. So our covenant connection is with the winning tribe. Wakati Yoshua amefariki na waliobaki walitakiwa waendelee, waliingia kwenye maombi, wakasema ni nani atakayetuongoza ili tumiliki miliki yetu? Nabii wa Bwana akawaambia, Yuda ndiye atakayekuwa ya kwanza. Yuda ndiye akitangulia, mnajua mtashinda. Any family that has a Judah person, that family can come out. Any family, any church that has a Judaic person, hilo kanisa litasonga mbele. So today, one more time, I activate, I invoke the Judaic nature in the name of Jesus. Sikiliza mstari wa 10, Biblia inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Maana yake leadership iko kwenye akili na moyo wa Yuda. Yuda ataongoza. Unasikia inasema wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Maana mpaka he will be a lawmaker, he will be making laws, he will be trailblazing, pathfinding and pioneering in authority. Mungu amempatia hiyo Yuda. Sasa wewe unakaa kama Yuda ama unakaa kama Mbukusu kutoka Western? Unashindwa kusonga mbele. I need you to discard every tribal cocoon yenye umetoka, and I need you to connect to this biblical tribe yenye Mungu anataka sisi wote tu operate. Tuko pamoja? Because if you understand this, unaanza kusema haijalishi umetoka kwa watu ambao hawafikishi miaka 50, wewe utaishi mpaka utakapochoka. Haijalishi ama wamesema hakuna kuolewa, wewe uta break that because you don't belong there. Covenant connection inakupatia uhakika of victory. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, kitu cha tatu ambacho kinakupa uhakikisho kwamba wewe utashinda licha ya shetani ni the promises of God, the promises and the prophecies. Unaweza ukasema ahadi za Mungu na maneno ya unabii that are over your life. Kuna ahadi zimejaa kwenye Biblia ambazo zinasema wewe na mimi tutashinda. Kwa mfano, Warumi 8 na mstari wa 37. Warumi 8 na mstari wa 37. Maandiko yanatuambia wazi kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Nay, in all these things you are more than conquerors through Christ who loved us. Katika mambo hayo yote sisi ambao tumeokoka ni zaidi ya washindi. Maana kama mshindi anasimama hapa, wewe kwa ajili ni zaidi ya mshindi unasimama mbele ya washindi. Did you get that? Ninataka yani upate hii picha kwa sababu watu wengi hatuelewi Biblia inapoongea inakuongelea wewe. Watu wengi wanafikiri sasa tukisoma Warumi unasema hao ni Warumi walikuwa wanaambiwa. Hapana, Biblia ni yetu leo. Biblia inasema mambo yaliyopita yameandikwa ili kwayo tuweze kujifundisha. Tunajifundisha kupitia haya mambo. Chochote unalocate in scripture kinaweza kikawa chako. Na hapa Biblia inasema wewe na mimi tu zaidi ya washindi. Tu zaidi ya washindi. Kwa hivyo lazima ukubali ahadi kama hizi.
Waanze kusema, I'm a conqueror. I will conquer poverty. I will conquer fear. I will conquer failure. I will conquer anti-marriage forces. I will conquer the curses in our family. I will conquer family limitations. I will do it. I am more than a conqueror. It's a promise. It's a promise. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mithali 24 na mstari wa 16, unasikia Biblia bado inajaribu kuonyesha hawa ambao ni zaidi ya washindi, sio watu wa kawaida. Mithali 24 na mstari wa 16, unasikia hawa watu ambao wameunganika na kwa damu ya Yesu wakaitwa kabila la Yuda. Biblia inasema hawa watu wanaweza wakaanguka sio mara moja, mara saba, lakini the end result watasimama tena. They bounce back. Oh my goodness, my goodness. Eti ni sawa unaweza ukaanguka, lakini maadamu hii covenant hii yenye nimewambia ipo, maadamu imani ipo, maadamu unajua hizi ahadi, you will bounce back 7 times. Did you hear that? You will rise up again, for a righteous person may fall as many as 7 times, but he will rise again. Hallelujah. Mika 7 mstari wa 8. Biblia inasema, enyi adui zangu, msinicheke mimi, eti kwa sababu nimeanguka. Oh, the word of God is so sweet. Mika, kitabu cha Mika 7 na huo mstari wa 8. Usifurahi juu yangu, wewe adui yangu, unapoona nimeanguka, kwa sababu nina kitu humu ndani hakiniruhusu nibaki hapo chini. Wenye madeni huwa wanafuta madeni. Ambao wako kwenye hii agano wanaweza wakawa na madeni, lakini wataondokea madeni. Wanaweza wakawa kwenye magonjwa fulani, lakini wataondoka kutoka kwa hayo magonjwa. Wanaweza wakawa wanapitia mazingira magumu, lakini muda si muda watatoka. Watatoka wakiwa na makovu ambao wanakuonyesha, we angalia, mimi nimewahi kuwekwa kwenye tundu la simba na nikatoka nikiwa mzima. Wanakuambia mimi nimewahi kuwa kwenye ajali, sijui ni nini kilichotoka, lakini ndio mimi hapa. Hallelujah. Mimi nimewahi kupewa sumu, angalia niko hapa. Kwa sababu agano ambalo linafanya kazi na ahadi ambazo Mungu ameahidi ni ndio na amina. Mungu akisema kitu, Yesu mwanadamu aseme uongo. Hallelujah. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said a thing and will he not make it good? Numbers 23 verse 19. Mungu sio mwanadamu akwambie uongo. Wengine wenu already mmepokea maneno ya unabii. Mumeambiwa mtafanikiwa, mumeambiwa mtaenda nchi za nje, mumeambiwa mtaolewa salama, mumeambiwa vitu. Unabii wowote ambao unaukumbuka, huu unabii utatimia, kwa sababu Mungu wetu anatimiza ahadi. Yoshua sura ya 21 na mstari wa 45, maandiko yanatuambia kwamba kila kitu ambacho Mungu alikuwa ameahidi, ali make sure hamna kitu ambacho hakikutimia. Yoshua 21 mstari wa 45. Mungu akisema kitu kitatimia. You can bank on his promises. Sikiliza, Biblia inasema halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Apostle Paul. Yalitimia mambo yote. Mambo mangapi? Believe you me, that prophecy that you're holding on, it shall come to pass. Oh, huo unabii ambao ulipewa utatimia, kwa sababu Mungu ana make sure it will come to pass. So the promises of your victory are too many. The promises of your victory hazina hesabu. You can believe God. Mpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So ahadi na unabii ambao tumepewa imetosha. Is it 2 Timothy 1 verse 18. Waraka wa pili wa Timotheo 1 mstari wa 18. Mtume Paulo akiongea na Timotheo anamwambia sasa, yapo maneno ya mnabii yametangulia mbele yako. Anamwambia it is first Timothy 1 verse 18. Waraka wa kwanza wa Timotheo 1 na huo mstari wa 18. Unasikia mtume anaongea na mwanae Timotheo, anamwambia mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyonenwa awali juu yako, ili katika hayo uweze kupigana vita vile vita vizuri. Ukiendelea 19 utasikia wapo wengine walikuwa wamepewa unabii lakini hawakuweza kuendeleza. Biblia inasema uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambao wengine wameisukumia mbali wakaangukia, wakaangamia katika imani. Wapo wengine walikuwa na maneno ya unabii lakini wakasukumia mbali maneno ya unabii. Biblia inasema waliangamia, kwa sababu Mungu hatakufikisha mahali ambapo wewe mwenyewe haujui. Mungu hafanyi kitu kabla haja reveal kwako. Wenye watainuka, they already know in advance. They know before. Wenye watatajirika wanajua kabla watajirike. God does not pull a surprise. Anaanza kukwambia Pastor Ken, wewe you are a mega church pastor. Sasa unajiangalia unashindwa, is he talking to me? Lakini Mungu madam amesema hivyo, unakuta it will be. Mungu anakuangalia, anakuita employer. Na sasa hivi unatafuta employment. Hautafuti kuwa employer, unatafuta employment, lakini Mungu anakuita employer. Thank you sir. Ninataka ujue kwamba madamu Mungu amesema inakuwa. Si unaona anaambia wanafunzi wake, anawaambia twende tukamwamshe Lazaro. Na wanafikiri amelala usingizi wa jioni, kumbe ndugu amefariki. Lakini Mungu akisema kitu hata kama hakipo kitakuwa. Anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Japo Gideon amejificha, Mungu anaongea kitu kwa sababu akisema kitakuwa. Sijui ama kuna mtu hapa anaelewa ninasema mambo gani. Sijui ama wewe unajua Mungu amewahi kuongea na wewe. Kwa sababu kama haujui, sasa wewe unakuwa tu una randa randa tu katika ulimwengu wa roho. You believe in faith instead of believing in faith. Unangojea tu liwalo na liwe. Lakini wapo watu wanajua wanaenda wapi. Wapo watu already wanajua. Wanajua hata wakiota usiku wanajiota, wanaona tayari wamefika pale. Bwana Yesu asifiwe. So ahadi za Bwana na unabii uliomo juu yako ni kitu kingine kinatakiwa kikupe uhakikisho. Huo ndio uhakika ambao Petro alikuwa nao, kwa sababu siku moja Yesu alimwambia Petro kwamba we Petro utazeeka siku moja, na utazeeka mpaka yani utakuwa kuna vijana wanakuongoza. Haya, muda si muda Yesu amechukuliwa mbinguni, Petro amekamatwa, amewekwa gerezani na ameambiwa kesho tunakuua. Wacha hii sikukuu ipite, kesho tunakuua. Wamemfunga pingo, wameweka maaskari wengi, lakini Petro, can you imagine, analala. Alipata usingizi. Can you believe that? Can you believe him? Eti ele Mungai, ati tukwambie kesho ndugu unafariki na bado uende unalala. Kivipi? Ni wangapi wenu mtapata usingizi mkiambiwa kesho ndio mnakufa? Thank you sir. Ni wangapi wenu? I'm sure mpaka wenye wanasemaga hawana karama ya maombi, that night watakuwa na hiyo karama. Wataomba kweli kweli. Wakati huo ni kujipanga. Sasa Petro haombi, analala. Ni unajua wakati nilisoma lile andiko Matendo sura 12, ukisoma pale unashindwa aliwezaje kupata usingizi ndugu? Ndio baadaye nikagundua Yesu alikuwa amemwambia utazeeka, na wakati ule bado hajazeeka. Neno la unabii lilimpa usingizi, akalala. Wenye hawakuwa jela ndio hawakulala. Biblia inasema mstari wa 5, maombi yakafanywa na kanisa kwa bidii, wakapiga maombi, malaika akaingia pale gerezani ili unabii aliopewa utimie. Wakampiga kibao, wakamwambia inuka, vaa Ondoka nifuate. Wakamuongoza. Yeye alikuwa na tunaita maruerue, alikuwa na mahangova na mausingizi usingizi, milango inafunguka, akafikiri this is a good dream. Hakuwa anajua neno la unabii lina nguvu isiyo ya kawaida kufanya mambo yasiyowezekana. Oh, I pray for you. Kila neno la unabii ambalo limetamkwa juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako, juu ya familia yako, hilo neno liwe na nguvu na litimie kimuujiza kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Number 3. Number 4. Uhakika number 4. The number 4 assurance. Ni kitu gani kingine kinatakiwa kikupatie uhakikisho na ujue we mambo yako yatakuwa mazuri? Ni kitu ambacho tunaita the testimonies of victors. Shuhuda za walioshinda. Shuhuda za walioshinda. Ikiwa kuna kitu ambacho huwa kinanibariki ni shuhuda. Kusikia shuhuda za mtu amepitia jambo halafu akavuka ng'ambo ya pili. Ninaposikia shuhuda za watumishi wa Mungu kama one of the disciples of John the Revelator aliyeandika kitabu cha Ufunuo anaitwa Polycarp, around 110, yeah, about 78 years after Yesu kwa ameondoka, Polycarp akakamatwa. He was 96 years old. Wakamwasha moto, wakamwambia inabidi uache kukiri Kristo, udenounce kwamba wewe ni Mkristo. Huyu mzee mwanafunzi aliyelelewa na Yohana aliwaambia, nimetembea na huyu Bwana hii miaka 96 na hajawahi kuniangusha hata siku moja. Haiwezekaniki nikanushe imani yangu kwake. Moto umewaka na haogopi, haogopi. Kuna watu wanamwacha Yesu ili wapate kazi. Huyu moto umewashwa na akaingia huku akiimba. Akina Stefano wanapigwa mawe na bado wanasimama imara. Shuhuda za watu ambao walitangulia na wakashinda licha ya shetani. Oh, kama Stefano alisema, namuona mwana wa Mungu amekaa upande wa kuume wa Baba, na hapo ndipo ninaenda, kwa hivyo ninawasamehe. You look at the testimonies of victors. I mean, kama hutaki hizo za miaka ya mbali, niangalie mimi mwenzio. Aliye ninayewaambieni habari zake ndiye aliniponya kutoka kuwa mwenda wazimu, kichaa, kupiga mayowe na kukimbia hovyo hovyo. Amebadilishwa akawa mtumishi wa Mungu. Ni ushuhuda upi mwingine ambao unatamani? Hapa hapa kanisani unahitaji tu ongee na watu wachache. Hapa admin Casper hapa alikuwa amepewa miezi sita, miezi sita akiwa na hepatitis B na ugonjwa wa maini. Amepewa 6 months, alikuwa anatapika damu. And that was, is it 10, 11 years ago? Look at that. 6 months za madaktari, Yesu amezioverturn. Zikawa 10, and you still have a long way to go, sir. Tuna kazi ya kufanya pamoja. Are you hearing what I'm saying? Katika hii madhabahu tuna watu walikuwa wanatumia inhalers. Ninakumbuka hata niko na hiyo picha, Pastor Grace akikabidhiwa mainhaler kwenye madhabahu, na one of the members ambaye alihamia Nairobi akasema amepona. Shuhuda za watu ambao wameshinda zimetosha, zimetosha. Mdada mwingine last year alikuja, ni amealikwa tu na marafiki hapa, akatembea one service, one service.
Alikuwa na hiki kiugonjwa endometriosis, mambo yanayohusiana na tumbo la uzazi lenye maumivu na kuvuja damu na nini na nini. Amekuja ibadani, nimempa maombi, na the following day, kwa sababu alilala nyumbani, the following day akasema it is gone, no pain, no nothing. Mpaka leo she is healthy and well. The testimonies of victors zinatakiwa ziwe fodder for your faith, zilishe imani yako wapendwa. Hallelujah. Hallelujah. Mama wa mama Deacon Vero hapa wamemfanyia maskani nini, ametumia mahela. By the way, we are talking about the same mother to missionary Alice here. Si ndio? Unaona, they were looking at burying their mother. Lakini wakaniambia mama ni mgonjwa nini nini nini. Tukachukuana na Pastor Ken. Nikawa ninaenda ninaambia Pastor Ken, Mungu akiheshimu maombi yetu. Hii ni kitu ambacho wakinachaji watumishi. Nikawa namwambia sasa tunaenda, Mungu tu aheshimu maombi yetu. Tukaenda tumepiga gumzo pale hivi, halafu tumeombea mama. Mama alishuhudia in a humorous way. Alisema ati alisikia moyo ambao ulikuwa enlarged, sijui nini nini, na maskani walikuwa sijui under the following day or something. Alisikia moyo wake ni kama pumzi, upepo wa baiskeli umetobolewa. Alisikia na juzi walikuwa wananiambia mama, wamemkuta mama shambani anapanda mavitu akiwa mzima. Shangilia Bwana Yesu. Thank you. Thank you. Shuhuda za watu ambao wameshinda zimetosha mpendwa. Wewe ambaye unafikiri haiwezekani, hizi shuhuda zimetosha kukuambia unaweza ukashinda hicho kitu. Mwaka huu tumepewa ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa na kansa ya kizazi. Madaktari wamempima wakasema hakuna cervical cancer. Lakini by faith in this God, aliporudi wakaanza kusema tunahisi labda mashine zilikuwa zimekosea, lakini wewe na mimi tunajua sio mashini, ni kombora limetoka kwenye madhabahu ya suluhisho na likaondoa hayo mateso. Ninapenda nikuhakikishia wapendwa, shuhuda zinatakiwa zikupe uhakika. Are you hearing me? Bwana Yesu asifiwe. Zikupe uhakika. Ziwe ni shuhuda za afya, ziwe ni shuhuda za uchumi, fedha. Nina mshirika ambaye alikuwa na biashara imekwama, amekuwa stuck, anashindwa afanyeje. Nikapiga injili, nikasema nenda kaongee na biashara yako, ongea hizo bidhaa, ziambie unafanyeje hapa, badilika uwe faida. Yule ndugu akaenda pale akajifungia kwenye kakibanda kake, akasema nyi bidhaa sikuwaleta hapa muwe mapambo, niliwaleta mbadilike muwe kwa faida kwa jina la Yesu. Alipofungua dakika chache akaingia mtu pale akamwambia, samahani, naomba tu uniuzie wholesale nichukue hivi vitu vyote. Listen, the testimonies of victors zinasababisha una move forward. You've been listening to the wrong people. Begin to listen to victors. Anza kusikiliza washindi. Anza kusikiliza watu ambao wanashinda. Wacha kusikiliza watu wanakuambia haiwezekani. Wacha kuwasikiliza watu ambao wanakuambia ni kugumu. Wasikilize watu wanakuambia there is a way, there is a way, there is victory. We are blessed. Hallelujah. Shuhuda za watu walioshinda. Hallelujah. Shuhuda za watu walioshinda. Mimi vitu ambavyo nimemuona Mungu akifanya through my simple prayers and my simple faith. Oh, I so believe God that no matter how dark it appears, I know I will still make it. I have dealt with very tough cases, and by the grace of God, He has always made a way. Kwa hivyo tunaposema you made a way.
And it looks as if it was over. You made a way.
I am
'Cause you made a way.
Yes, inawezekana. Yaani sisi nisiwafishe. Asingalikuwa ni Mungu aliye upande wetu, wacha Israeli aseme. Asingalikuwa ni Mungu ambaye amekuwa upande wako, maadui zako wangekumeza ungali hai. I'm telling you. I am telling you. Nimeona Mungu akicancel conspiracy za kuaibisha watu. Conspiracy za kuaibisha watu. Mungu ana break that snare. Alafu badala ya kuaibishwa unaheshimika. I have seen God lifting watu ambao walikuwa hawana chakula mpaka wanaanza kugawa chakula. Wanaanza kugawa chakula. Na walikuwa wanahangaika. That is why you look at the testimonies ya watu ambao wameonja msaada wa Bwana, watu ambao wameonja ushindi, they are different. Hiyo ndio ilisababisha Daudi akatae matusi ya Goliath, kwa sababu yeye alikuwa na shuhuda, hao wengine hawakuwa na shuhuda. Walipomuuliza, wewe unajua unayepambana naye sijui ni mahiri wa vita, amepambana miaka yote tangu ujanani na nini na nini, wewe hujaingia military training na nini na nini. Alisema siangalii hiyo. Alisema kuna simba alitokea akaja akachukua mwanakondoo wangu, nilimkimbiza nikamkamata simba, nikashika mashavu yake, nikafungua, nikatoa mwanakondoo kangu, alafu nikaua simba. Number 1. Number 2, dubu bear alikuja akafanya kitu ujinga huo huo, nikamshughulikia mtindo ule ule. Akasema na huyu Mfilisti ambaye sio wa agano, hajatahiriwa, atakuwa my testimony number 3. I register you for countable testimonies. I register you one more time for countable testimonies. Hilo deni utalifuta, hiyo vita wewe utaishinda, hiyo hali itabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Shuhuda. Napenda mjue wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa shuhuda. Ufunuo 12 na mstari wa 11, Biblia inatuambia sisi ambao tumeokoka tutakuwa tunamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyetu. Ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yani at times huwa ninashangaa, ninajishangaa nikijiangalia mahali nipo, na sio kwamba nimefika. Oh, I have a long, long way to go. But I never forget shida ambazo nimekuwa nazo katika my family. Nina umaskini usio wa kawaida, chakula adimu, mavazi adimu. Jana tulikutana na kakangu, tukawa tunapita mahali pana miti ya pine. Nikawa nawaambia, mnajua mattress yetu ilikuwa matawi ya pine yakiwa dry. Tulikuwa tunaenda msituni, tunaokota, tunaweka kwenye magunia, alafu tunapanga kwenye mahali tumeweka offcuts, ndio bed tunawekelea, na mnalalia tu only 2 days kwa sababu mnakojoa. After 2 days maviwavi meupe yanatokea pale, so lazima tuna empty, tunarudi msituni. And that was my life. And lo and behold, that did not stop me from being a blessing today. That is why I know chochote ambacho unapitia, it is not permanent. Gonga na mwenzako mwambie it is not permanent. Sio ya kudumu. Hallelujah. No wonder maandiko yanasema ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, manake unapita, sio unapokaa, unapita, unapita. Ni msimu, ni majira, yatabadilika. I pray for somebody today, majira hayo ambayo amekaa kama uvuli wa mauti yapite kwa jina la Yesu, yapite kwa jina la Yesu. You will smile again. You will smile again. You shall be celebrated again. Utaheshimika tena. Hallelujah. Sasa hivi unatumia matatu, sawa, it is not permanent. Sasa hivi unahangaika kulipa rent, ni sawa, haitazuia siku moja uwe na funguo ya nyumba ya kwako.
Hear the word of the Lord. Mungu wetu ndiye anainua wanadamu. Mungu wetu ndiye anayebadilisha historia za watu. Atabadilisha yako kama alivyobadilisha yangu, kama alivyobadilisha ya familia ya Elder Mungai hapa, atabadilisha yenu. Haleluya. Nilimwambia mmoja technician wetu hapa, Harrison, alilelewa na maziwa ya shosho yake kwa sababu mama alipomzaa makombora ya kichawi yalizuia maziwa yatoke. Maziwa yakatokezea kwenye matiti ya nyanyake. Akalelewa. Na with that kind of demonic interference bado haijazuia Harrison na Caroline wawe na watoto ambao wamesoma. Charles yuko university. Oh, Satan is a loser. Satan is a bastard. Sikilizeni, huyu Mungu anayeleta shuhuda za namna hii atakupa ushuhuda to the glory of God. Thank you, Carol. Give the Lord a mighty shout of praise. Hallelujah. So are you sure now you're going to win? Are you sure? Yeah. Mimi nimekaa nyumba fani zenye ninaona aibu huku Kenya, na nyumba ya kwanza kukodi Tanzania. Tulikuwa tunaangalia ama kuna watu. So at times tulikuwa tunapita kama kuna watu ndio wasijue tunaishi wapi. Alafu tunarudi mbio mbio tunaingia. Yeah. Kukinyesha, kwa sababu kukuwa na kiti hata moja isipokuwa godoro mbili na makatoni ya vitabu, hakukuwa na kitu kingine. Tuko mimi, watoto wangu wawili na Bishop Samson aliyesoma eulogy ya Pastor Grace. Tunakaa one room. Mvua ikinyesha tunaangalia ni wapi. So tunachukua kikombe tunategesha hapo. Unachukua sufuria unategesha hapo. Lo and behold, hata hiyo haijazuia chochote. That is why I know lolote unalopitia wewe, it is not final. It is not final. It is not final. Huyu Mungu aliyenibadilisha atakubadilisha na wewe. Wacha kukata tamaa, wacha kuona hauwezi, hauko peke yako. Emmanuel ni jina lake, Mungu pamoja na watu wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakuwapeni shuhuda mpaka mwaka ujao. Ibada ya mwaka mzima ya shuhuda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Susan hapa alikuja juzi juzi tu. Amekuja anasema nimehamia hapa, nahitaji Mungu nini nini nini. Kama dada, wacha tuombe. Si unatumika, umekuja kwa madhabahu ya suluhisho. Let's pray. Let's pray. Tumeomba, within no time anaitwa interview. Interview yeye hata hajui anaajiriwa nini. Kampuni wanakaa wanafikiria tutamuiteje? We know we need her, lakini tutamuiteje? Wakakuna akili mpaka finally wakaja na head of department nini nini, wakampatia. Mtu wa Mungu ana amani. Mpe Yesu makofi. Shuhuda ni nyingi za kuwadhibitishia kwamba tunaye Mungu. Tunaye Mungu anayefanya mambo yasiyo ya kawaida. Tuangalie jambo la tano ambalo linatakiwa likupatie uhakika kwamba wewe utashinda. Bwana Yesu ainuliwe. This is teamwork with God. Teamwork with God. Yohana, is it John 4 verse 30 inasema mimi na Mungu tu wamoja. Kiangalia. No, not. What does that 31 says? Let me find it. Pastor, can you tafutie that scripture? Yohana, it is in John. Kitabu cha Yohana. Utaona Yesu anasema I and the Father. Mimi na Baba. Usinione hivi hivi. Tu wamoja. Tu Moja. We are one. We are united. In other words, I'm not alone. Wote mnajua Mungu mmoja, majina ya Mungu ni Emmanuel. God with us. God with us. Thank you, thank you. John 10 verse 30. Mimi na Baba tu mmoja. So you are not alone. Ukiwa peke yako utashindwa. Lakini Mungu akiwa na wewe, if God be with you, with us, who shall be against us? Romans 8 verse 31. Ikiwa Mungu ako upande wako, ikiwa Mungu ako pamoja na wewe, ni kitu gani hicho? Ni nani huyo atakaye kushinda? Hallelujah. Please believe. Believe. You are not alone. Achana na hisia. Hisia zinaweza zikakudanganya. Zinaweza zikakuonyesha asifu wewe uko peke yako. Kuna watu wanategemea sana hisia. Wanajaribu kujisikia, hivi yuko na mimi au bado? Forget the feelings. Forget the feelings. Just know. Just know kwamba yeye anakaa ndani yako. Na mko pamoja. Nyinyi ni timu na Baba. Kwa hivyo ukishajua hivyo, unaelewa kwamba hautapigana vita yeyote peke yako. Kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 23. Yohana 14 na 23. Napenda upate hiki kitu, kitakusaidia sana. Yohana 14 na mstari wa 23. Very, very powerful. Biblia inasema kitabu cha Yohana 14:23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. 14:23. Atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Soma kipengele hicho cha mwisho. Na kufanya makao kwake. Eti Mungu anakuja anatengeneza makao kwako, ndani yako. And that is why hii dhana ya kufikiria Mungu anakaa beyond the blue skies, unatakiwa uidefeat, ujue anakaa ndani yako. Oh. Kama ulikuwa unafikiri mkuu wa anga atadandia maombi yako, sahau hilo kitu. Mungu anakaa ndani yako. Kwa hivyo hata unaweza ukapiga maombi kimoyomoyo na anapokea hapo hapo, kwa sababu yupo hapo moyoni. Mkuu wa anga haelewi hii calculus, haelewi hizi formula. Mungu anakaa ndani yako. I mean, Wakorinto wa kwanza 3:16 mpaka inatupiga swali, inatuuliza, je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na anaishi ndani yenu? Are you hearing me, church? Wacha kujiona kana kwamba mapepo tu ndio yanaruhusa kukaa ndani yako. Mungu amesema anafanya makao ndani yako. Alafu anasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wewe sio mtupu. You are not a vacuum for the demons of the family to visit you, to dwell around you. You are already occupied. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. So kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na Zekaria 4 mstari wa 6 inasema sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Takatifu. Manake the Spirit of God is the enabler. Is the enabler. Anakaa ndani yako, anakuwezesha, anakuwezesha. Oh, I am seeing a battalion of conquerors. I am seeing a squad of winners. I am seeing testimonies after testimonies in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wewe haukai peke yako. Mungu ako pamoja nawe. You will make it. Help me say, I will make it. Sema kwa kumaanisha, I will make it.
I am not an orphan. God is with me. Okay. Kitu cha mwisho kinachokupa uhakikisho ni your position in Christ. Nafasi ulio nayo katika Kristo. Nafasi ulio nayo katika Kristo. Ni muhimu wapendwa tufahamu kwamba kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea mtu anapookoka ni kwamba nafasi yako, your position ina change kwanza. Your position. Ulikuwa umewekwa kama ng'ambo ya pili hivi, nafasi hiyo ina change, unaletwa ng'ambo ya pili. Ulikuwa gizani, unaingia upande wa nuru. Ulikuwa hauna Mungu, unakuwa una Mungu sasa. Ulikuwa hujapata rehema, sasa umepata rehema. Ulikuwa sio raia wa jumuiya madola ya nchi ya Israeli, unaingizwa kwenye ile jumuiya. I'm telling you, your position ina change. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3 na mstari wa 3. This is one of my favorite scriptures in warfare. Wakolosai 3 na mstari wa 3. Naomba Mungu akupatie ufunuo wa hili andiko ili uwe na uhakika kwa nini utashinda. Naomba tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. You are hid in Christ. Ati umefichwa katika Kristo wewe. Makombora yanayokutafuta, they have to go through Christ ndio ya kufikia. Wamesema sijui ukoje, ukoje, ukoje. Yale maneno lazima apitie kwa Kristo ili yakufikie. Nimekuwa nikiwapatieni mfano wa huyu mshirika ambaye alipata mtoto wake amepata shambulizi la ugonjwa usiku. Kasikia tu mtoto anahangaika nini, anatapatapa, kaenda kumwangalia, kagundua mtoto ameshambuliwa. Yule ndugu aliomba, akasema, whatever you are, go to my father. Once you overcome him, come attack my daughter. Katoto kakapona instantly. Asubuhi akaja ofisini, akaniuliza, are you okay? Akashindwa, what kind of greetings are these? Are you sure everything is okay, Dad? Nikamwambia, yes, I'm fine. What's the problem? Akasema, kipo kitu nilituma. Akasema, kuna mashambulizi alikuja kwa mtoto wangu, akaniambia ile prayer aliyoomba. Nikamwambia nafikiri hayo mavitu alikuja yakanikosa, yakakuta na mimi nina baba yangu. Kwa hivyo yakaenda kwa baba yangu akakuta ngoma nzito pale, mchongoma, mpaka ika resign. I'm telling you the truth. Biblia inasema ati wewe you are hidden in Christ. Hebu weka Kiingereza usije ukafikiri najitengenezea maneno. Weka Kiingereza. Alafu tusome tafsiri kadhaa. Colossians 3 verse 3 is one of my favorite scripture in warfare. Kwamba nimefichwa. Just knowing I'm hidden. I'm hidden. Wenye wanatumia monitoring demons, they cannot monitor me. Wenye wanatumia demonic satellite surveillances, hizo satellite zinasema mteja wa hiyo nambari mbona hatumpati? Because I am hidden. Biblia inasema for you ye are dead and your life is hid with Christ in God. Hebu tuone tafsiri nyingine inasemaje. Ile ya Masanguine inasemaje? Okay. For as far as this world is concerned, you have died, and your new real life is hidden with Christ in God. Ya Bible ya Masanguine message. Aha. Your old life is dead. Your new life, which is your real life, even though invisible to spectators, is with Christ in God. He is your life. Hallelujah. You are hidden, man. Relax your life. Relax. You are hidden. Oh, wanasema huu ukoo hakuna mtu mwenye anaweza kaendesha gari. Wewe sio wa huo ukoo. Wewe uko kwenye ukoo ambao you are allowed Juda anatangaza, anatawala. Juda ni mwana simba. Yani you belong to another family. You are hidden in Christ. So every monitoring power that has been trying to bring you down, beginning today, you go your stealth mode. Una engage. Unajua sisi ambao tunawatchigi movies, kuna kitu kinaitwa stealth mode. Yani ni mode yenye hauwezi ukapatikana. Unaingia kwenye nchi, marada zao hazikudetect, unaachilia tornado moja mbili, hafu unatokea, wanashindwa what just happened. You are hidden. You are hidden. Can you help me talk to somebody next to you? Tell them, I am too hidden to be attacked. Praise God. So your position in Christ is the assurance number 6. Your position in Christ. Hebu angalia Waefeso 2 mstari wa 6. Namalizie. I love this. I can preach the whole day. Mambo ya namna Mungu ametutetea. I know about the victory. Waefeso 2 na mstari wa 6. Uweze kujua tuko Nakuru physically, but spiritually sisi hatuko hapa. Yani sisi, we are our position. I need you to see your position in Christ. It is not around. Unaweza ukakaa hiyo kanyumba landlord na kuvuruga vuruga na vitoto vinalielia asubuhi vinakuamsha, lakini in the spirit you are not there. In the spirit, yani wewe uko malevel wengine. Unaweza unakaa kwenye hii ya ulimwengu na kula makabichi na maugali, lakini in the spirit wewe your position is very serious. Are you hearing me? Ephesians 2 and verse 6. Should I open my Bible or something? Waefeso 2 na huo mstari wa 6. Biblia inasema, and has raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. So where are you seated? Are you sure? You don't sound convinced. Wacha tusome tena. And has raised us up together and made us sit together with Christ in heavenly places. So wewe hauna mahangaiko ukishagundua this position, hauna mahangaiko, you are far above. You are far above dominion. You are far above authorities. You are far above principalities. You are far above problems. You are seated with Christ in heavenly places. So you are officially declared a winner. You are officially declared a winner. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. So tumeketi, we are relaxing kama venye engineer amerelax pale. We are seated with Christ in heavenly places, enjoying your life. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Alafu tusimame. Hallelujah. Naomba usimame katika uwepo mzuri wa Bwana. Thank you. Bless your name. We give you glory. Just lift up your hands and talk to the Lord 1 minute. Sema na Bwana. Amenena na wewe mambo sita makubwa. Amekutia moyo, amekuchallenge, amekushauri, amekuambia wewe sio mtu wa kawaida. Go ahead and talk to God. Go ahead and talk to God. You are God from beginning.
Beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself.
Sing your God.
You are God from beginning to the end. There's no place for God all by yourself. You ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, nitashinda. Mimi. One more time, nimepakwa mimi, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu, pembe yangu umeinua, ndiyo maana, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, nitashinda. Mimi ni oh, tazama nimepewa nguvu, mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Hey, tena nimejazwa na Roho Mtakatifu. Hey, yumo ndani yangu, Yesu ndani yangu. Hey, walio upande wangu ndio wengi kuliko maadui. Hey, mimi siwezi shindwa, siwezi zimia. Hey, walionizingira mimi, hey, waliokuzingira wewe ndio wengi kuliko maadui. Hauwezi shindwa, huwezi zimia. Sema nimepakwa, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu, hey, umeinua, ndio maana, nina uhakika nitashinda, nitashinda. One more time, nimepakwa, pakwa mafuta mabichi, pembe yangu, ewe Bwana umeinua, ndio maana, nimeshinda,
Yesu, shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah.
How many of you believe you are conquerors? Wangapi mna uhakika nyinyi ni washindi? Fuatisha maneno nyuma yangu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ufunuo wa siku ya leo, mimi sio mshindwa tena.
Kwa ufunuo wa siku ya leo, sio mshindwa tena.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Nina uhakika.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mpa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Oh my God. Looks like we have begun worship experience already. Oh, hallelujah.